Na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtendaji mkuu wa mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge nchini MKURABITA Bi Sarafina Mghembe amewataka wahitimu wa mafunzo ya ujasiriamali na biashara iliyoandaliwa na mfuko wa rais wa kujitegemea PTF kuyatumia mafunzo hayo kikamilifu ili watakapopata mikopo ya kuendesha biashara zao iwasaidie katika kufikia malengo waliojiwekea. Akizungumza leo wakati wa kufunga mafunzo hayo yaliyofanyika Kigogo jijini Dar es Salaam, Bi Mghembe amewataka wahitimu kuridhika na kile kidogo walichopewa kama mkopo ili kuendesha biashara zao, na kwamba kama wakitumia vizuri na kurudisha kama masharti ya mkopo yanavyoelekeza, wataweza kuondokana na umasikini wa kipato uliokuwa unawakabili.
Kubwa sana kwenu sasa ni kujituma. Mmeshafanya maamuzi, mtapata huo mkopo. Wengine watakwambia ati mkopo gani hicho, shilingi sijui ngapi? Kwani ungeokota hizo hela? Huwezi kuokota. Na kwa vile wewe tayari umeamua kuwa mtoto wa Mungu kweli, unataka na wengine wafaidike, unafanya unarudisha ili wengine nao wapewe. Si ndio? Alafu nasema nimeshiriki maendeleo ya wengine bwana, kwa sababu nilipokopa nilirudisha na wengine wakapewa. Kila wakati mpate hizo taarifa, na wakati mwingine mmuulize, tulizorudisha umemkopesha mtu au umeziweka wapi mama? Muulizeni tu. Alafu kama hajui sawa, basi haturudishi tena. Mbona sasa haziendi mahali pengine? Ili na nyie muwe mmeshiriki kufanya wengine wapate maendeleo.
Mikopo tunaoitoa, tuna mikopo ya fedha, tuna mikopo ya vifaa, lakini pia tuna mikopo ambayo mingine tunaitoa kwa ajili ya yani baadaye kujiendeleza. Utakapokuwa sasa tunaona huyu bwana anaweza kuwa hata peke yake, ukachukua kama peke yako ukafanya biashara zako kama wewe na ukarejesha kama wewe peke yako. Lakini pia hatutoi mikopo tu, tunaanza na mafunzo. Ndio maana mafunzo ya kujitambua tumechukua muda mrefu hapo, si ndio?
Tunaomba mfuko wa Rais uendelee kutusimamia katika biashara zetu na kutupatia ushauri wa mara kwa mara. Hii itatusaidia kuboresha biashara zetu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa kamati ya soko la Babati lililopo Magomeni Makanya jijini Dar es Salaam, Bwana Philemon Tadei amesema uwepo wa magenge ya soko yasiyo rasmi katika mitaa mingi ya jiji la Dar es Salaam kumeathiri biashara katika masoko na hivyo kusababisha wafanyabiashara wengi kuamua kuondoka masokoni na kwenda kufanya biashara zao mitaani. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Bwana Tadei amesema kama halmashauri husika zitashindwa kudhibiti hali hiyo, masoko mengi yatakosa wafanyabiashara na matokeo yake hata serikali yenyewe itakosa mapato yanayotokana na kodi za wafanyabiashara kwa kuwa wamiliki wa magenge hayo hawatambuliki kisheria.
Kwa hiyo sheria zipo za halmashauri nyingi tu na zinakataza kabisa kwamba kufanya biashara sehemu isiyoruhusiwa. Mtu afanye biashara sehemu rasmi ili kusudi na yeye kwanza afanye biashara kihalali na pili vile vile aweze kuchangia pato la taifa. Sasa sheria za kutokuwa na magenge ya biashara ambazo ziko masokoni katika halmashauri zipo. Sasa inawezekana kwamba labda nao halmashauri wamekuwa woga kufanya ambushi hizo, sababu tamko lishatoka kwamba bwana wafanya biashara ndogo ndogo asibuguziwe, basi na wao labda wanaona kwamba tukifanya hivyo na sisi tunaweza tukatumbuliwa.
Kumeathiri biashara kutokana na nini? Mtu nani, soko liko hapo, nani genge liko hapo nje, hawezi kuja huku sokoni. Ananunua hapo hapo nje, anaingia tu ndani, anaendelea na huduma zake, hawezi kuja huku sokoni. Kwa hiyo maana kuta huku sokoni sisi tunakuwa sasa hatuna wateja. Mameza yamebaki wazi, hayana wafanyabiashara, hata wakija siku mbili wana nani, siku mbili wanaacha biashara, wanaenda kufungua magenge ya mtaani. Sisi ndio tunabaki tunavumilia tu hivyo, lakini ugumu wa biashara upo kutokana na nini? Hata watu hawaji, wanawafuata watu huko huko mitaani. Ndio wanaenda kuanzisha magenge mitaani.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya serikali kupiga marufuku biashara ya uuzaji wa nguo za ndani za mitumba, lakini hali hiyo imekuwa ni tofauti katika soko la mitumba la Tandale, ambapo wafanyabiashara wameendelea kuuza nguo hizo huku wananchi wakizinunua bila ya hofu ya katazo la serikali. Kurasa leo imeshuhudia nguo hizo zikiwa bado zipo sokoni, ambapo baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema usimamizi mbovu wa sheria ndio umesababisha kuendelea kuwepo kwa nguo hizo sokoni, na kuongeza kwamba kama hawatakamata nguo hizo zitaendelea kuwepo.
Okay, kwamba serikali haifuatilii kiundani zaidi, kwa sababu kama ingekuwa inafuatilia kiundani zaidi, basi hizi nguo za ndani ambazo walizopiga marufuku basi zingekuwa tayari zishatokomea, lakini kwa sababu serikali haitumii vigezo vyake vilivyosema.
Kwa kweli wangetuacha tu tuuze, kwa sababu hizi ni nzuri kuliko hata za dukani.
Lakini wanasema zina madhara.
Zina madhara, zinafuliwa na maji ya moto, basi mtu anaendelea kuvaa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari moja kwa vijana, EATV.
Kurasa.